Ambapo polisi eneo la Githunguri kaunti ya Kiambu wamesitisha shughuli za kundi la kidini la Mihiriga Kenda kwa kuendesha shughuli zake bila kibali au usajili rasmi. Mienendo ya dhehebu hilo imetiliwa shaka, maafisa wa usalama wakilihusisha na kueneza imani, matendo na mafunzo potovu. Naibu kamishna wa kaunti hiyo ya Kiambu, David Juma, amekariri kundi hilo halitaruhusiwa kuendelea na shughuli zake hadi uchunguzi wa mienendo yake ukamilike.
Tumekuja hapa siku ya leo kwa sababu tumepokea malalamishi kutoka wananchi wa Githunguri wengi wakilalamika ya kwamba hii dini ya Kwatandai inafanya mambo ambayo hailingani na mila ya Wakikuyu na mila pia Wakristo. Kwa mfano wanasema ya kwamba watu wengi wanasema ya kwamba hii dini inatahiri wa mama, na pia wanasema vijana wakiingia kwa hii dini wanakosa nidhamu. Tumekuja hapa kama Sub County Security Committee kuchunguza haya madai ya wananchi kwa sababu wanalalamika mambo yameenda kwa social media kuhusu hii dini ya Kwatandai, na wakati tumefika tumepata ile license inatumika hapa ili expire 2020 ambayo iko hapa hivi, na kwa sababu ime expire 2020, kulingana na vile tunaangalia haya maneno itabidi kwanza mambo yote ambayo yalikuwa yanatendeka hapa yakome kuanzia leo. Hakuna mikutano itakuwa hapa mpaka tuchunguze, kwa sababu kama kibali kime expire ambayo ni certificate ya kufanyia kazi kawaida imeisha muda wake, lazima iwe renewed.
Tunaomba hii dini ya Thai hii tuko naye, na hiyo mambo inaelezewa hapa ya kukekeketa wanawake, hiyo sisi hatujui, na ni kitu hiyo serikali yetu ya Kenya haitaki, na sisi tuhusiani na siasa, na sisi mambo hiyo ya